Mziki wetu wa Nigeria wana identity, sijui South Africa wana identity. Kwa comment ambayo umeisema kwamba kila mtu awe anapita njia yake as long as tunafanya kitu kizuri. Watu ambao wanasema tunapoteza identity yetu, wewe unafikiri hicho ni kitu kibaya kwamba man, hatuna identity, yani kwamba hatuna ile back in the days kwa tunaita bongo flavor kama wenzetu wana hiyo piano kwamba sio South Africa piano, Nigeria sijui ndio Afrobeat wenyewe wanasema kibongo bongo ni bongo flavor, right? Sasa wanavyosema tunafanya mziki mwingine tunapoteza identity yetu. Wewe kwako, yani what's your take kwenye hilo?
Kwa sababu hata ukienda kwenye platform utaona kuna kitu kinaitwa bongo piano, kama ushaukionaga. Kuna neno bongo afu kuna piano. Kwenye sehemu tofauti tofauti za kustream muziki kama ushafuatilia kuna kitu inaitwa bongo piano. Maana kama mapiano yameingia kwenye genre ya muziki, basi kuna bongo piano pia ambayo inatoka Tanzania. Kama kila mtu ataicategorize kwa sababu wao wameita afrobeat, wale amapiano huku bongo piano, sijui itakuja labda Msumbiji piano, chochote kitachotokea. Hiko sio kitu sana sana cha kukitazama kwa sababu tukisema tunapoteza sijui uhalisia wetu na nini. Kama lengo ni kufanya uhalisia, tufanye uhalisia wetu, tupush kwenda huko. Nadhani sana sana watu wanaangalia njia ya kupita kwenye kutoka pale tunapotaka kwenda. Kwa hiyo ukihisi labda tukipiga bongo flavor typical 100% tuna uwezo wa kuipush kufika pale, sawa. Tukiona hatuwezi, tukichukua wimbo wa aina fulani tukiufanya, tukiupeleka unafika mpaka kwao na wanauzungumzia, maana yake umefika. Tuna miziki mingi tulifanya labda hatujui kama ilikuwa inafika afu haizungumziwi au vipi. Kwa hiyo ndio maana nasema kila mtu na njia yake ambayo anahisi yeye ni sahihi. Kila mtu apite pale ambapo anahisi anapoweza kupapita, tutokezee pale tunapotaka kwenda. Tusikatishane, tusivunjane nguvu. Lakini watu ambao wanaweza kukomentiana, huyu anaweza kamface huyu akamface, na yeye pia acha waendelee, kwa sababu hiyo ndio game ambayo sisi tumeikuta pia. Unajua mimi na wewe tumekuja kwenye game, tumekuta mtu fulani na mtu fulani wanaishi kwenye maisha ya aina fulani, ndio biashara yao ilivyo. Kwa hiyo ukiweza you can join, kama uwezi kaa, angalia, tazama, push na vile ambavyo unaweza.
Sawa. Apart from watu wanamuziki wa kuimba, unafuatilia hip hop, right? Siku hizi mbili tatu washikaji zetu YOUNG Killer na Lunya wametoa freestyle, kila mmoja kwa namna yake amejisifia, kila mmoja kwa namna yake ameona amemsema mwenzie na nini. Wewe take yako baada tu ya ile freestyle kutokea ni ipi? Kwa sababu game ya hip hop we all know, kuna time kama ilikuwa iko low, wengine wanasema alikuwa ni Lunya peke yake ndo anasumbua. So baada ya hizi freestyle kuja, kama kuna kitu kimeongezeka kwenye industry ya hip hop.
Hii sio mara ya kwanza kuona freestyle zinakuja afu zinaleta amsha amsha kwenye muziki. Mara zote waga zikijaga, huyu akianza huyu anajibu toka muda mrefu, toka kipindi kile cha kina Lunduno, kina Mexicana na nini, vitu vilikuwa viko hivi hivi. Kwa mara nyingi hizi diss track waga zinasababisha kuchangamka kidogo kwenye muziki wa rap. Kwa hiyo sio mbaya, mimi natamani vitu hivi viendelee tu, watu wachapane, wachanane, wafanyaje kwenye muziki, vitu vingine viendelee, kwa sababu ndio vinaleta riski ujue. Wewe unavyotaka kufuatilia huyu kamjibu nini mwenzake, unamuongezea viewers, utamsikiliza, utafanyaje, ndio vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo bado tuko pale pale kwenye kukuza tu muziki, lakini tu tusiwe tuna cage. Ukifanya kitu fanya kama sanaa, baada hapo maisha mengine yaendelee. Sio tena ndio umefanya unadhani kwa mind kukutana na mtu umsalimie, hiyo ndio itakuwa mbaya.
Sawa, hapo kwenye kukechi brother Mocco ulisema, I mean, Harmonize aliposti wote wawili kwamba huyu hapa YOUNG Killer, then akapost na ngoma ya Young Lunya kwa ku appreciate kwamba yeah niggas endeni kufanya. Lakini mwisho kwenye Insta story yake ya mwisho akasema man, lakini mimi team Lunya. Sasa mimi narudi kwako kwenye freestyle zote mbili, wewe unafikiri wewe unaweza ukajiset wapi ukasema ah man, kweli freestyle zote kali, lakini da this one man, huyu inabidi arudi ajibu tena.
Then yeye comment yake nzuri, lakini yeye alitoa jibu pia la hip hop. Hip hop inataka hivyo. Kuna side ya watu fulani na side ya watu fulani. Unaweza kusema mimi team fulani, mimi team fulani. Mimi kwenye kile alichokifanya sijioni kama anaenda kushabikia mpira, lakini kila mtu ni noma kwenye engo yake. Kwa kila mtu ameua. Kwa mimi nitakuwa timu ya watu wote. Nitavaa jezi ambayo upande huu ina fulani huku ina fulani.
Kwa huku Lunya huku Killer.
Yeah, sure.
Sawa, turudi pale kwenye trend za ngoma na nini, kwa sababu game imechangamka. King Kiba alisema kwamba hizi trends huwa zinalipiwa kukaa pale namba 1, namba 2 na nini. Na so far ngoma yake ambayo ametoa ni Sumu iko namba 2, ina 2 million na something, inaendelea kukimbiza na magoma mengine yametoka. Is that true? Na kuuliza wewe sasa kama producer ambaye najua una produce tu baadaye YouTube na nini havikuhusu wewe, lakini unafikiri tunapokuwa tunalipia hizi ngoma zikae trend namba 1, namba 2, namba 3 kwenye muziki wetu, haswa msanii kama msanii, kile ambacho anakilipia kinarudi kwa maana ya kwamba impact, maanake hapo kulipia sio mimi nikatizama moja kwa moja, kulipia ni design kama tuna force labda watizame au kuna robot au whatever. So nafikiri kwa msanii ni safe Kwa sababu zamani ilikuwa mtu amehit, kila mtaa tunaopita tunasikiza ngoma yake kila mtaa, lakini nowadays tumehamia huko kwenye YouTube, sijui digital platforms za kustream na nini.
Mimi kusema kweli sio mtu wa IT. Kwa hiyo swali lako limekaa kitaalamu kidogo na alitaki freestyle kwenye namna ya kujibu. Tukizungumzia kulipia, tukizungumzia hizo ads, tukizungumzia robot, tukizungumzia hivyo ni vitu vingi, alafu vina namna nyingi ya utendaji pia. Kwa hiyo mimi sijui kipi kimefanyika kati ya hivyo, sijui undani wake na upana wake. Kwa hiyo naomba kwenye hilo sifahamu chochote.
Sawa, mimi point yangu ni impact. Sasa tumelipa wherever ni robot sawa, lakini impact ya mziki wa msanii kwenda mtaani, kwa sababu nimekwambia mwanzo ilikuwa man, ngoma imehit kwa sababu tukipita Tandale unaisikia, ukipita wapi unaisikia. Nowadays vitu ndio vimebadilika kwa namna hiyo. Sasa wanasema kama mtu akilipia, kama ambavyo King alisema bana, huwa vinalipiwa. Let's say mtu amelipia, ina impact the same kama ambavyo ngoma ingeenda tu peke yake.
Sina utashi sana na masuala ya IT kwa sababu ni masuala mapana na sio sehemu yangu. Nadhani nilivyokujibu mwanzo sikuwa nimekosea. Yaani ili nikujibu lazima najua hiki ukifanya hiki madhara yake ni hiki, faida yake ni hii, alafu nitakujibu kama ina impact au haina. Unless otherwise nitakuwa nakuongopea au nitakuwa nafanya freestyle kwenye kitu ambacho sina utashi nacho wala sikifahamu.
Sawa, Bocco umefungua record label, let's say umesign msanii, ngoma hii hapa imetoka, tunaiforce kwa promo tu za kawaida au utasema tulipie ili iende mjini, au mwanetu sisi tuingie chocho kwa chocho?
Nitafanya research kwanza ya kulipia na kujua kama naweza kufanya bila kulipia. Nitaona njia ipi ni sahihi, alafu nitatumia hiyo ambayo natakiwa niitumie kwa wakati huo.
Brother Bocco umenikimbia sana.
Hapana, sijakimbia. Hapa nataka nikujibu tu, hapana, haitaki kwa hivyo.
Nataka uwe na research.
Nataka nikuelewe. Unajua hivi vitu vina taaluma zake. Kuna watu ndo taaluma zao. Mtu anajua kabisa hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi. Ukisema tu hiyo sio poa, hiyo sio poa, hata wewe usema sio poa, sio poa nini? Hujui. Au kusema hiyo ndo fresh, umefuatwa fresh kivipi? Bado pia unakuwa unajua hivyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukiwa unafahamu walau kwa uchache, walau kwa uchache. Mimi sijui kabisa. Yaani sijui kabisa kama kuna kulipia au kutokulipia, ukifanya hivi kinakuwa hivi. Lakini kwa sababu ndo nimeingia kwenye muziki inabidi nifuatilie vitu vyote nivijue, nijue hiki kinafanya hivi, utendaji wake ni huu, kinafanya hivi hivyo. Kwa hiyo mimi nasikia tu majina kama unavyosikia wachezaji wa mpira afu siwajui.
Sawa, Estukiza alisema kufanya kazi na yeye pale studio kwake inabidi ulipe kiasi fulani cha fedha. Kama sijasahau alisema ni milioni 4. Akaeka wazi na akasema kuna watu watakimbia, lakini pop ghafla tu tukamwona Louis amelipia kiasi fulani cha fedha kama ngoma kadhaa hivi. Wewe una amount ambayo umeiweka au na yenyewe pia ni secret, hata anayekuja ni kubageni, au wewe kama Estukiz tu kuna kiasi chako, wewe usipofika hapa mwanangu mimi kazi hatufanyi?
Mimi mara nyingi msanii anayekuja nitazungumza naye, tukifikia mwafaka tuna rekodi, tusipofikia mwafaka basi nitamuomba akajitafute aongezee, tuongezee. Sina bei ambayo bei ipo, lakini kuiweka kwenye mtandao nitakuwa na update kila siku kwa sababu bei zangu zinabadilika badilika mara kwa mara. Yeah.
Na zinabadilika kudepend na msanii, labda huyu mkubwa, huyu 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 au hii.
Tena tuna season sometime inaweza ikapanda sana, muda mwingine ikashuka nikawa na offer some, yaani hivi vinaenda hivyo. Kwa hiyo nitakuwa na post mara nyingi, kwa hiyo mimi sijaweka bei kwenye mtandao.
Okay, sometime kumbe kuna offer kwamba yani kama labda hizi za sikukuu bana tunapunguza.
Sasa inakuwa sio sikukuu sana sana, kuna watu ambao sisi tumesaidiwa na watu wengi sana. Watu wote waliotusaidia hatuwezi kwenda kuwalipa kwa sababu inawezekana tunachowalipa hata sio kile ambacho wanakihitaji. Kwa hiyo sisi inabidi tuangalie watu ambao tunaweza tukawafikia kwa urahisi. Kwa hiyo kuna muda unakaa unasema mimi wiki hii nitafanya labda kazi fulani za watu aina fulani kwenye mfumo huu, unaiweka hiyo kitu alafu unakifanyia kazi. Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo nafanyaga sometimes.
Okay, kwa kumalizia maswali ya mwisho, Chino Kid, you know Chino Kid anafanya mziki wake. Juzi kati tu hapa alikuwa akishindanishwa na Diamondplatnumz na nini, then after amekuja ameachia ngoma na Fid Q. Wewe wakati unaona wanamshindanisha Chino Kid na Diamondplatnumz, take yako ilikuwa ni ipi? Kwa sababu right now design kama mambo yashaisha, lakini nataka tukujua wakati sakata unaliona linaendelea, wewe kichwani kwako nini kilihit?
Yes, nadhani kushindanishwa, masuala ya ushindani na nini, mimi kwanza sikuona kama yeye mwenyewe Chino amereact vyovyote vile. Sana sana tu nimeona interview yake moja alikuwa anasema na hajisikii poa kuona anashindanisha na wakubwa na nini kwa sababu sio picture nzuri kwake. Kwa mimi nadhani naweza nikawa niko upande wa huo huo kwamba sio muda wa kuangalia mashindano, ndio huko tunarudi.
Sana sana Chino ni kijana kama vijana wengine ambao pia tunapambana kwenye kuona tunawezaje kukidhi familia zetu, kukidhi mahitaji yetu na vitu vingine. Kwa hiyo hajakuja kushindana na mtu yote labda kwenye muziki wake, amekuja tu kutetea ugali wake wa leo na kesho. Na yeye sio alotangaza mimi nashindana na mtu fulani, hapana. Najua hivyo. Kwa hiyo lengo sio kushindanisha. Hata ukitaka kuwashindanisha wewe mwenyewe unaona kabisa huwezi kwa, yaani unawashindanisha kimisingi ipi yani. Kwa hiyo na yenyewe pia sio fundi sana wa uchambuzi, lakini nadhani imekaa hivyo tu. Mimi sio
La kumalizia kwa uchokozi, kwa sababu hili nimeagizwa kwamba kwenye yote, hebu uliza hili kidogo. Bocco, umefanya kazi na record label. Mimi nataka niwe kwenye upande wa record label WCB na Kings Music. Sasa huo uchokozi niliopewa ni kwamba utudokeze japo kwa uchache hizi record label mbili, ipi ambayo maokoto yake ni heavy ukifanya nao kazi? Though najua yote wote wawili wanakupa pesa, lakini man, kuna ile moja, man, hawa watu uhakika.
Malipo mara nyingi huwa yanaendana kwa sababu kuna gharama ya kurekodi wimbo kwenye session. Sio kila anayekuja amtajia bei yake kwa sababu unamwangalia usoni. Mimi nafanya production kama ninavyouza unga tu. Kwamba unga kilo moja shilingi 2100, kwa hiyo ndo bei ya unga 2100. Ikibadilika itabadilika moja kwa moja itakuwa 1200. Yaani kama unavyoona petroli tu, hamna, sio kila ukienda hapa kuna hii, kuna bei elekezi alafu baada hapo na hivyo. Kwa hiyo mimi nafanya tu kwenye mfumo huo. Kwa hiyo wote wamenilipa sawa, isipokuwa inategemea na season. Season ikichange, bu akija itachange kutokana na season, ikirudi itarudi, ikipanda itapanda.
Season gani ya kupanda ili wakute labda wa WCB au Kings kwenye hizi season, kwamba wakati unapandisha labda?
Kumbukumbu sina, lakini sana sana nadhani malipo huwaga yamekuwa yanawiana tu kwenye kipindi chote. Ya kuja kuwa na huu tofauti na nini, au kuna mmoja nilimpiga au alilipa hela nyingi kuliko mtu mwingine, hiyo kumbukumbu pia sina sana, lakini sana sana zimekuwa zikilingana tu.
Yes, anaitwa Mocco Genius the producer, na anaimba pia, as I told you before, anaimba na ana magoma kibao yako mjini YouTube, ana ngoma amefanya na King Kiba, ana ngoma amefanya na wasanii wengine. Yeah, ngoma zake zinaenda poa. Nenda YouTube pale pia utapata kusikiliza hizo ngoma kwenye digital platform zote utapata kuzisikiliza. As I told you before, my name is El Nino the Garden Poison Voice. Behind the camera naitwa Kisingo Grapher. Mocco Genius, kitu gani ambacho sijakuuliza na unatamani kushare na washikaji zetu kupitia Lokoma TV?
Mimi nadhani umeniuliza vitu vyote ambavyo nilikuwa natakiwa kuuliza. Mimi sio mwandishi wa habari, kwa hiyo siwezi kuwa na kitu chochote cha kujazia, lakini nashukuru pia kwa interview. Interview nzuri, asanteni sana kwa kunifanya niwe hapa kwenye interview hii ya show.
Yes, as I told you, anaitwa Mocco Genius. Mshikaji anafanya poa, magoma yake tuna enjoy wenyewe, tunasikia ile Mocco. So see you next time. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV, to follow Instagram pale Lokoma TV, utakuwa umetisha sana. Kisingo Graph, I see you my brother.